Sister, vipi?
Safi.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, niambie.
Fresh. Sogea basi kidogo.
Ndo nishasogea.
Ah, mtoto mzuri, mtoto laini laini. Yaani wewe unafaa kuwa na masharobaro makamo kama sisi hapa. Yaani cha kwanza nachokusii yani. Yaani usije ukadre hata kidogo ukanikatalia mimi. Ushaelewa? Yaani mimi nakupenda mpaka naumwa. Yaani nilivyokuona mara ya kwanza nikaona dai mtoto huyu ananifaa, huyu anafaa kwenye maisha. Yaani kwenye system ya maisha kama naishi mimi huyu anafaa huyu mtoto. Yaani usikatae bahati, mtoto mzuri atakosogee kwenye maisha yangu. Uone maisha yanavyoenda. Ule raha zile zinazoitwa raha za duniani, unazisikiaga? Si unazisikiaga? Fanya hivyo mtoto mzuri. Au sio?
Yaani ujana wako wote waanze na wanawake wengine, uzee ndio uje umalizie kwangu.
Kwa mimi mzee wewe nimekwambia mimi sharobaro wa makamo.
Hivi unajua unalingana na mimi?
Unakosa bahati mtoto mzuri. Quality beautiful yani la.
Basi.
Nakwambia hivi nikubalie mimi.
Alafu
Tukisha kuwa kwenye katika mahusiano nazaa mtoto. Unajua mtoto tunatoa Mchina. Mchina wanaanza kuuliza, ah, yule kalisi wapi? Kwa bibi yake, si shangazi yake. Kubali, usikatae bahati.
sikia sasa nikwambie, sikupendi, sikuhitaji, sikutaki. Huna hadhi ya kuwa na mimi, upo? Katafuta wazee wenzio huko.
Yaani unakataa bahati.
Upo?
Hebu niangalie kwanza, sharobaro wa makamo, niangalie kwanza.
Yaani kwanza nikikuangalia hapa juu mpaka chini naweza kukuvisha, naweza kukuvalisha. Upo? Nina mtu wangu ananipenda, ananijali na kila ninachotaka nakipewa.
Sikiliza.
Sawa? Kwa hiyo katafuta wazee wenzio huko. Nitokee mimi. Tena ukizidi kunifuatafuata nitakuitia mwizi sasa hivi.
Sikilize basi, nielewe basi mtoto mzuri. Yaani nakwambia hivi, kwa hizi rangi zetu hizi nakwambia tunazaa mtoto Mchina. Mpaka tunaanza kuulizwa, oh, kalisi wapi, si wapi, kule kwa bibi yake, msababu yake. We kubali, kubaliana na mimi.
Sikia nikwambie, ndio nishakwambia sikupendi, sikutaki, sikuhitaji.
Da.
Katafuta wazee wenzio huko. Umenisikia eh?
Da. Bisha mbele za watu basi nikubalie basi.
We, nikome.
Nikubalie basi mtoto mzuri, tuajenge maisha, ukale bata.
Tena nikome tena we. Takuitia mwizi sasa hivi.
Sharobaro wa makamo, yani sharobaro wa makamo ndo mimi.
Hivi kaka unajipenda hiyo?
Hebu niangalie kwanza.
Shalobala makamu, shalobala makamu ndio mimi makamu wewe kuio.
Sharobaro wa makamo yani.
Tena koma hivyo hivyo.
Nakuonea huruma sana mtoto, nakataa bahati hivi hivi.
Achana na mimi. Na ukiendelea kunifuata nitakachokufanya utajuta kwenye maisha yako yote.
Yaani una wani wapi ambapo nielewi?
Umegeuza geuza kwa wanawake kama chapati afu uje kwangu. Nyo.
Pana, sema hujui tu, naacha bahati. Naacha bahati black quality. We ngoja sasa, unajikuta mnguni wewe, unajikuta mgumu. Ngoja sasa. Wewe nakwambia hivi, yani hapa ruki kuku wala bata wala kanga hapa, utakoma kwa sharobaro wa makamo kama mimi hapa wewe. Utaona wewe. Umesikia mwanangu?
Ndio bwana.
Nimekuita hapa.
Ehe.
Ngoja, kuna mtoto mmoja nimempenda.
Hapo sasa tuelewane katika hapo. Yaani ni mtoto au ni mwanamke au dada?
Binti mrembo mzuri.
Ah, ndio hapo.
Black quality.
Ndio vitu vyangu.
Nimerusha ndoano, nimerusha mawe, nimerusha magongo.
Hujaua.
Fanya nini eh? Kwenye hapana, hajafa.
Hujaua maana ni kesi hiyo nikimbia kabisa. Eh.
Yaani nimemtongoza.
Mhm. Ulivyomtongoza?
Yule mtoto kakata.
Ha.
Karuka futi ndefu. Mbio za farasi, pundamilia, swala zote.
Ehe. Ndio.
Anitaki, oh wewe.
Alafu ukafanyaje?
Eti oh wewe black quality, mimi black beautiful sijui. Kwa hiyo sasa ikiwa hivyo mimi tutatoa nini? Nikamwambia da.
Na yeye atakuwa mweusi labda.
Mkaa huo tunatoa. Ndio shida inapokuja.
Ah, nimeuelewa hapo.
Lakini mimi hilo nilikuwa sijafanyaje?
Hii.
Sijalitia maanani. Nikasema haina shida. Hii issue ngoja nikae nimwelekeze ndugu yangu Mr. Kipunda. Hii issue itakuwa iko vizuri kwa sababu naumia. Yule mtoto ananiumiza yule. Sasa kwa sababu ananiumiza, nataka wewe kwa sababu wewe na karangi kako haka. Black quality.
Black Beauty.
Hapana.
Handsome boy, handsome boy.
Esangelo, Samboi achomoi pale.
Ndio, kwa sababu mimi nilichoelewa hapo ndio maana alikataa.
Sawa?
Sasa kaona yeye mweusi, Black Beauty, black, yeye black na we black. Sasa mkichanganya mnatoa nini? Mnatoa sokwe pale ni kwa kitu.
Mkaa.
Ah, mkaa.
Ndichomaanisha. Sasa sikiliza.
Mnatoa mkaa afu mnapikia maharage.
Sasa tunataka ya utamtongoza yule mtoto akishaingia kingi Tia mimba.
Ya?
Eh.
Fursa hiyo wapi yuko wapi?
Tia mimba yule, nakuonyesha, nitakuonyesha yule mtoto. Tia mimba, chana naye.
Si?
Alafu kisha kamilisha hilo, nitakupa kiwanja. Chanika mwisho kale ka kiwanja unakakumbuka kale ka 20 kwa 20 kale.
Yani hapo sijakuelewa. Yani wewe unataka ulipe katika kisasi alivyokukataa au?
Unauliza maswali tena?
Shi.
Swali gani unaniuliza hilo?
Sema hiyo kazi kwangu ni rahisi.
Sasa
Yule natia mimba, nikishatia mimba naachana naye.
imeisha hiyo.
Ili na yeye ayumie.
Imeisha hiyo.
Haina neno.
Sasa
Kwa hiyo sasa hauna tabu kwa hapo, labda uanze nalo.
kazi endelee. Imeisha hiyo.
Imeisha.
Kazi endelee, ngoma inaongea.
Imeisha. Tulikuwa tunaenda wote huko au? Au. Ah, mrembo.
Niambie nakusikiliza.
Black Beauty, mtoto mzuri, mtoto Apple Punch. Ah.
Acha porojo, niambie wewe unataka nini?
Ah, nimekupenda sana. Yaani nimekukubali yani, my dear.
Mhm.
Nikubalie. Unajua naweza nikakupeleka mamtoni kule ukalabaga, nikakununulia bajaji ukawa unatembea juu ya anga au kwenye maji. Penda. Usinikatalie wewe.
Ah, uko tayari kunioa?
Kuko watu tunaweza tukalipata mahali hata kesho kutwa kesho.
Mm. Kweli?
Jinsi nilivyokuelewa.
Mm.
Yaani nataka tu tufikie tu hatua yani uitwe nikuite mke, uniite mume.
Oh.
AKA tuoane, tufunge na ndoa. Unaelewa hapo?
Okay, unafanya kazi gani?
Ah, mimi kuna magari yangu naagiziaga China, anakuja anaendaga kupokea pale Posta Feri pale.
Unaagiza magari China unavaa hivi?
Ih, hasa mtoko tu wa kawaida, nilikuwa tu mtaani katika mazoezi yangu, si unajua?
Mm.
Huwezi kuvaa suti ukiwa unatembea kwenye mazoezi jua kali namna hii.
Oh.
Si unaona ngozi laini laini, hauwezi kukaa kwenye jua.
Mm. Okay. Unaishi wapi?
Ah, kuna nyumba fulani hapo gorofa hapo hivi. Gorofa ina nyumba mbili, vioo tu, vioo vinang'aa. Kutoka unaweza kujiangalia kutoka huko unajiangalia hadi pale.
Mbona unaonekana kama vile mwongo?
Hii, ni muongo mimi?
Eh,
Au twende pale ukapaone.
nahitaji ufike kwetu.
Ah, haina shida hilo. Kufika tu kwenu.
Mm.
Mimi nitafika. Kwani wapi?
Kwetu mimi hapo mbele tata sio mbali.
Ah, usiwaze. Kwanza haina neno. Si twende, si twende. Ila sikiliza.
Mm.
Katika kwenda kule sasa inabidi tu test viatu, si unajua? Tuna test viatu kama buti linaingia limguu, unaweza kama ndio unakutana limguu kubwa na likapelea.
Ah ah. Wewe umesema unanipenda mimi. Si umesema unanipenda?
Nimekuelewa.
Haya, kutesti ya nini?
Tuna test hata mara moja tu hata mara mbili, si unajua?
Kama unanipenda mimi basi uko tayari kufika nyumbani kwetu.
Kwa hiyo usipate shaka katika hapo tu, yani hapo usipate shaka kule nyumba.
Alafu kingine tuende hospitali kwenda kupima.
Huko katika hospitali unachelewesha mambo kule.
Mhm.
Si tuendelee na maisha afu hospitali tutaenda.
Ah ah, lazima tuende kwanza hospitali kila mtu ajue afya mwenzake. Kama je mimi mbovu, utajuaje?
Ah, we mbovu wapi jinsi unavyoonekana mtoto umeng'aa, mtoto black beauty.
Kwani nikiwa na ugonjwa naonyesha?
Nimekuelewa. Yani nakupenda black beauty. Bwana, afu mimi msanii mimi tunaweza tukaenda hata nani tukafanya collab kwa sababu mimi wewe utakuwa mke wangu, mimi mmeo. Tunaenda hata studio tuna
Mimi muziki wako unanihusu nini?
sitakuwa nakuimbia mahaba ili usinanilii.
Niimbie basi kidogo hapo nikusikilize.
Kwa sababu hapa sijanywa maji.
Ah ah, niimbie, yaani mwanamuziki achague sehemu yoyote ya kuimba, naomba uniimbie.
Unajua nilikuwa nakimbia sasa, nilikuwa kwenye jogging huko, sasa nilikuwa nakimbia kimbia sasa sauti imekauka mara moja. Nakupenda Black Beauty. Si unaona hapa panapokwama kwama.
Mm.
Nakuelewa. Nikubalie.
Okay, basi naomba tunisindikize nyumbani.
Tupitie ghetto kwanza.
Hapana, nawahi. Kuna kitu nimeagizwa.
Afu twende nikakupe na kuna hela fulani ilikuwepo tu pale nyumbani haieleweki eleweki kama laki hivi, laki na buku mbili.
Hapana, nawahi nyumbani maana mamangu anaumwa.
Mwanamke unakuwa mgumu kwa nini wewe? Kwa nini uwa mgumu namna hiyo Black Beauty?
Namuhi mamangu anaumwa.
Unapata bahati. Cheusi manga, cheusi manga. Nani?
Kweli naomba unielewe.
Handsome.
Twende basi kumwona mamangu ana hali mbaya, twende.
Ana hali mbaya.
Mm.
Nitakuja kesho. Leo twende tukalale kwangu. Na huyu mdudu huyu mdudu huyu.
Hapana, siwezi.
Tuendelee namna hii.
Siwezi kulala kwako kweli.
Basi twende tu mara moja. Tunaweka nyimbo collab.
Okay, poa basi nimekubali.
Umekubali?
Eh.
I love you. Mwah, jamani.
I love you too.
Mwah.
Mwah.
Oh, mashallah, black beauty.
Twende basi nyumbani.
Twende nyumbani.
Nikakuonyesha nyumbani kwetu.
Tutaenda tu, twende tupitie geto kwanza. Nishike huku jamani, nasikia raha meme. Ah.
Tuishi yote.
Ah, hilo halina neno hilo. Kuhusu hilo usiwe na shaka kabisa.
Kweli. Mimi nitafurahi maana nimechoka kukaa nyumbani.
Mimi mwenyewe yani nimechoka kula kwa mantili, yani nataka unipikie msosi mzuri.
Kweli.
Sotojo, mchuzi rojo rojo. Ah.
Jamani, nimefurahi. Alafu kingine, mamangu anaumwa, inahitajika hela aende hospitali.
Ah, kuhusu hilo hata usiwaze hilo. Shika kama shilingi ngapi vile?
300,000.
Shike shike hata kidevu haka bwana. Hilo ni jambo dogo sana.
Alafu baby, nilikuwa nawaza hivi, kabla tujafunga ndoa tungeenda kwanza nyumbani kwenu.
Nyumbani. Ah, kuhusu hilo swala ni dogo sana. Wazazi wangu wapo Mwanza. Kwa tutapanda ndege, si ndio?
Lini sasa? Lini nijiandae kwenda? Niambie bana, niambie.
Jumatano.
Kweli?
Jumatano.
Kweli usinidanganye.
Una visa, una pasipoti,
Wewe upo kwa ajili yangu. Najua wewe upo.
usiwaze.
Mamangu afu amesema leo tuende nyumbani. Kuna kitu amekuandalia kwa ajili yako.
Kuhusu mimi, zawadi. Ah, wow. Wow.
Kaja anataka akukabidhi mimi hapa.
Ibwana, usiwaze hilo, Cheusi wangu, Cheusi Mangala, mtoto mzuri.
Kweli.
Ah, tutaenda. Si umesema Jumatano? Haina shida.
Jumatano nataka tuende nyumbani.
Kwa hiyo una visa au passport?
Wewe si upo lakini.
Haina shida. Usiwaze kuhusu hilo.
Alafu ni kwamba twende nanili supermarket tukanunulia wazazi zawadi.
Usiwaze, kwani tutafanya shopping ya kutosha.
Kweli.
Kwanza utang'aa, utameta meta.
Jamani, nimefurahi.
Eti, asante yala we jamani, tamu. Na enjoy sana nikiwa na wewe kweli.
Hata mimi.
Najisikia amani.
Hata mimi najisikia amani, najisikia raha.
Amani katika mtima. Kwa sasa tutafanyaje?
Kwanza hujaniambia kuhusu kazini kwenu, kazi zinaendeleaje?
Nitakwenda kukuelezea vizuri nyumbani.
Bwana, mpaka hapa hapa.
Yaani nilikuwa nasubiri ya muda ishu, yaani harusi.
Eh?
Kangu anamwambia leo mambo yamekuwa.
Hata nyimbo mnanyosha.
Shoga yangu. Wewe nao unatembea nyuma nyuma sana, twende haraka tuwahi shule yenyewe huko.
Ubwabwa ule, tutanyimwa ubwabwa ule.
Hey. Baba jamani. Wewe kakako.
Vipi? Jamani, hebu njoni.
Sasa
Shikamoo kaka.
Marahaba, mjambo.
Tujambo.
jambo.
Vipi, mbona umekaa hapa?
Swali gani tunaulizana? Nimekaa hapa. Oh, nina kula pepo natoka mashariki, kaskazini, magharibi, kusini. Wote nakula hapa.
Hey, wewe hujui kama rafiki yako anaoa?
Tena.
Rafiki yangu gani?
Si yule Mapunda yule anaitwa Mapunda yule.
Kipunda
Punda.
Si Kipunda huyo.
anaoa. Anaoa. Kwa hiyo rafiki hujui taarifa zake.
Kipunda namuoa nani?
Anamuoa Shura, hujui.
Si yule Ashura yule mweusi mweusi yule.
Hey. Kweli jamani, wewe upo nyuma sana kaka.
Hamna chochote nachojua. Najua yeye sawa.
Twende, twende sasa hivi.
Siendi mimi.
Asu rafiki yako kabisa Adamu
Sasa kwa nini jamani?
Kwa hiyo nyie
yule.
Eti jamani.
safari yenu yote ndio mlikuwa mnaenda huko?
Tunaenda kula
Haya,
Ndio tunaenda tumealikwa
ubwabwa.
nendeni, nendeni, nendeni.
sisi.
Tunaenda kula ubwabwa.
Sasa jamani, tasikiliza.
Jamani, sikashasema twendeni, twende.
Hebu tuondoke.
Lakini rafiki yako yule kaka.
Nendeni.
Bana we.
Tena sisi tukalia kiupunga nakwambia.
Hataki ubwabwa, hataki ubwabwa.
Tuje kumhadisia.
Bye bye. Tunaenda kula ubwabwa sie.
Bye. Jamani.